Kufunguka katika jina la Yesu. Lakini namba mbili, shukrani inaonyesha tunatambua mchango wa Mungu katika maisha yetu. Unajua kiburi, yaani Mungu ametenda afu yaani utambui kama yuko, lakini unapokuja kwa moyo wa shukrani kumimina, kumwambia Bwana, kama sio wewe ningekuwa wapi? Ninakushukuru hata kama hujatenda, najua umenisikia. Ile inasababisha kwamba Mungu anaona umetambua uwepo wake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kushukuru ina nguvu sana, ina nguvu sana. Lakini jambo la tatu, shukrani hufungua milango na kibali. Unajua kuna vitu vingine ni vigumu sana sisi kufikiri. Mimi nimepitia maisha magumu kidogo ya upweke peke yangu. Watoto nimewasomesha, nikisikia mtu anazungumza kwa habari mama yetu tuliachwa, naumia, alafu naona kama walipita kwenye magumu niliyopita mimi. Sasa nikafika mahali kila nikitaka kufanya jambo linakwama, lakini watoto hawaelewi lugha yoyote zaidi ya kwamba mama anapaswa atusaidie. Ni kama miaka 23 nikiwa nawalea wale vijana peke yangu, nikagundua kwamba pamoja na kwamba hali ni ngumu, maisha yaendi, wakati mwingine sioni mpenyo. Ninapokwenda mbele za Mungu kwa maombi ya shukrani tu, huwa Mungu anafanyaga mambo ambayo sijui yanafanyika kwa namna gani. Bwana asifiwe. Hivyo nikajijengea tabia ya kila ninapokwenda natembea na bahasha, pamoja na kwamba wako huko, kila mtu anaendelea. Nikimaliza huduma namwambia Mungu, ninakushukuru. Bwana asifiwe, kwa sababu nimefanya huduma, nimemaliza salama, na wale huko waliko umewalinda. Ninakushukuru Mungu. Na ninapofanya hivyo, wao wenyewe wanaanza kupiga simu kutoa shuhuda, mama, jana ilikuwa hivi, Mungu amefanya hivi. Mama, ilikuwa hivi, Mungu amefanya hivi. Mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Namalizia ushuhuda. Siku moja binti yangu alikuwa anatakiwa kufanya mtihani, si wanachuo najua kwamba anatakiwa wiki inayofuata afanye mtihani, lakini hajamaliza ada, hivyo haruhusiwi kupewa pasi ya kufanya mtihani, na alikuwa anadaiwa kitu kama milioni 1.4 milioni na kitu. Nilikuwa kanisani pale Bethel, nilishaanza kujifunza kidogo kidogo kumshukuru Mungu, hata kama hajatenda mimi namshukuru. Bwana asifiwe. Sasa niko kwenye maombi, akanipigia simu akaniambia, mama, wanafunga, mimi sipati kibali nini pasi ya kufanya mtihani, na nisipofanya mtihani utatafuta hela nyingine za kunilipia ili nipewe nini special naita. Nikamwambia, sikiliza mwanangu, mimi ninaye Mungu asiyeshindwa, atafanyaje sijui na itakuwaje sijui. Akaniambia, mama, wewe unasema Mungu asiyeshindwa, leo ni Ijumaa, Jumatatu watu wanaingia kwenye mtihani, nitafanyaje? Nikamwambia, Mungu wangu hajawahi kushindwa. Bwana asifiwe. Nilikuwa kanisani kwenye maombi, nikarudi kwenye gari yangu, nikafungua kwenye ndoo ya gari, nilikuwa nina akiba ya kula, yani ya nyumbani. Nikachukua ile pesa nikamwambia Mungu, umenifundisha kukushukuru, hata kama nikisema natuma hii hela hapati pasi, hata nikifanya nini ni ngumu. Leo ni Ijumaa, Jumatatu wanaingia kwenye mtihani. Niko madhabahuni kanisani Bethel, nikapiga magoti na ile fedha nimeishikilia, nikamwambia Mungu, nakushukuru kwa kuwa umesikia maombi yangu. Umewahi kusema na mimi hutaniacha, na watoto hawa ulisema ni zawadi umenipa, na sitashindwa kusimama nao. Bwana, ninakushukuru kwa kuwa hata sasa umefanya. Ijumaa ilikuwa kama kwenye saa 4, hakuna mtu kanisani. Nikaingia kwenye chombo cha sadaka kama hiki, nikaweka tu sadaka yangu, atachukua mtu sijui, lakini mimi nimemalizana naye na Mungu. Saa 7 mchana niko kwenye magoti naomba, nikaona simu yake, nikamwambia Mungu, nipe moyo. Ataniambia tena ile pesa vipi? Na sina, niko kanisani, hakuna njia yoyote ambayo labda imekuja moja kwa moja kwamba nampa huyu mtoto. Nikamwambia Mungu, nisaidie, na mimi nilishakwambia sitaki kuaibika. Wakati akapiga ikakata, mimi naiona nimeweka pembeni kama hapo, nikapiga magoti, ikapiga tena, nikamwambia Mungu nitie nguvu.
Asante. Nikamuuliza kuna nini? Akasema sasa hivi hiyo pesa imeingia kwenye akaunti yangu mama, najua umekopa lakini Mungu akubariki. Niko magotini sijatoka ndani, watumishi wa Mungu, na tukuambia kuhusu nguvu ya kushukuru. Niko pale nikamwambiaje, umesemaje? Akasema mama, imekuja confirmation kwenye simu yangu, akaunti yangu iko cleared. Yaani hapa nakimbia kwenda kuchukua pasi Jumatatu na mimi nikafanya mtihani. Mama yangu, Mungu akutunze, Mungu akuinue. Sasa yeye anaongea hivyo, mimi nashangaa, niko madhabahuni tena, hata jezi za kuomba nimevaa, hata sijaenda nyumbani kuoga, niko madhabahuni. Kwa nini? Nguvu ya kushukuru. Bwana asifiwe. Nikamwambia sikiliza, mimi nikamwambia hivi, sikiliza, hebu fanya jitihada, nenda ofisini alafu kaangalia hiyo pesa imeingia saa ngapi. Akaniuliza kwani mama hujatuma? Nikamwambia ah, nimekwambia kaangalie. Akaenda akaniambia mama, imeingia muda mfupi kwenye akaunti yangu. Nikamwambia hebu fanya jitihada, nani ameituma? Akaniambia kwani mama hujatuma wewe? Bwana asifiwe. Mwisho nikamwambia mwanangu, baba yako wa mbinguni amekulipia hiyo ada. Bwana asifiwe. Lakini mimi nikijua ni nguvu ya kushukuru. Mtukuze Yesu kwa makofi mengi.